Kuna mti mzuri kweli mbele ya nyumba ya huyu jamaa, na ule mti ukaanguka kakakakakakakaka. Ulipoanguka sauti ikasema, alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mwema sana. Askofu akaamka, hii ndoto maana yake nini? Wakati ule hamna simu kama leo. Akawasha pikipiki askofu. Brrrr. Kufika nyumbani kwa yule mtu akakuta mke wake analia. Yani ndio ule ukunga wa kwanza wa mtu aliyegundua mwenzake kafa. Majirani wameanza kufika wawili watatu, na yeye askofu akafika. Yani ni ndani ya masaa 2 tu, kati ya saa 6 na saa 8. Sasa akauliza ilikuwaje? Akasema kuna jirani alikuja hapa ambaye huwa wanazozana sana kuhusu mpaka, halafu wamezozana wamezozana, huyu jamaa alikasirika, huyu mtu mwema huyu akampiga kofi jirani. Jirani akaondoka amekasirika, amesikitika, analia, wanaume wawili wamegombana. Lakini majirani wengine wakawaamua. Ndio huyu jamaa akaingia ndani akagonga ugali wake akalala, hakuamka, akafa. Lakini wakati anaenda kulala alimwambia mke wake, kichwa kimeanza kugonga kwa nguvu upande huu. Akanywa dawa akalala, hakuamka, akafa. Lakini dakika hiyo anakufa, askofu anaota ndoto, mti unaanguka, mti mzuri sana mbele ya nyumba yake. Anasema alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mwema sana. Sasa askofu akarudi kwa Mungu kumuuliza kulikoni. Ndio Mungu akamwambia, huyu kwenye ukoo wao ndio alikuwa kijana mkubwa kati ya wale watoto wa baba mdogo, watoto wa baba mkubwa. Huyu ndio kaka mkubwa katika watoto wote wa ule ukoo. Na hivi juzi juzi alikabidhiwa mikoba ya ukoo. Sasa kama ule ukoo ulikuwa unafanya dhambi ambazo Mungu alikuwa anazikusanya kwenye bakuli ya dhambi za ukoo, mbona mnaniangalia kama sijawafundisha juzi kwamba kila kitu kina bakuli yake? Si niliwafundisha zile bakuli? Sasa familia ina bakuli yake au kikombe au sado. Ukoo una sado, familia ina kikombe, ukoo una sado. Okay, tuanze nyuma. Wewe binafsi una kikombe cha dhambi zako, familia yenu ina bakuli ya dhambi zenu, ukoo wenu una sado, kabila lenu lina ndoo, nchi yenu ina pipa. Kwa hiyo kila Mtanzania kuanzia Songea mpaka Kagera, kuanzia Kigoma mpaka Tanga, kila Mtanzania anapofanya uovu, dhambi, pipa la Watanzania linajazwa. Kila Mngoni, kila Mnyakyusa, kila Mnyiramba, kila Mchaga, kila Msukuma anapofanya dhambi, pipa, ndoo ya Wasukuma inajazwa. Na kwenye ukoo wenu wa Mwasakafyuka na kwenye ukoo wenu wa Kalmanzira kuna sado yenu, na familia yenu ina kibaba chake. Sasa kwenye ukoo wa hili kabila, wa hawa ndugu hawa, inaelekea Mungu anamueleza sasa, anamuonyesha kama maono kwamba lile kosa la kumpiga jirani kibao lilikuwa ndio tone la mwisho kwenye sado ya ukoo wao, na kwa sababu yeye ndio the head, yeye ndiye kichwa, hukumu ya Mungu ikashuka juu ya kiongozi wao, ndio amana akalipa deni ya dhambi la familia. Ulikuwa hujawahi kusikia, najua habari ndio hiyo. Sasa ndio maana kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7, ndio maana kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 ule mstari wa 14 Biblia inasema, ikiwa watu wangu kwenye nchi, watu wangu kwenye kabila, watu wangu kwenye ukoo, watu wangu kwenye familia watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya na kuomba, mimi Mungu nitasamehe. Sio kwa sababu kabila zima limetubu, lakini wale watu waliookoka ambao ni makuhani ndani ya Kristo kwa niaba ya lile kabila wanapunguza zinazowekwa na wengine. Yani wengine wanafanya dhambi, Sisi tunafanya toba, tunazipunguza, ingawa hatukushiriki kwenye dhambi zao. Apewe sifa Yesu. Tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Amen. Watu wa kila kabila, kila jamaa, kila lugha, kila taifa, ili kila lugha, kila taifa, kila kabila liwe na uwakilishi wa makuhani mbele za Bwana, ambao kazi yao ni kwenda mbele za Bwana na damu ya mwana kondoo na kufuta adhabu ambazo zinatakiwa zishuke juu ya kabila, zishuke juu ya familia, zishuke juu ya taifa, kwa sababu kipimo cha dhambi za taifa kimejaa au kimesogelea kujaa. Unaona Mungu anamtokea mama fulani Tabata huko, yule mama anaanza kuzunguka, anasema Mungu ataichapa nchi, tuingie kwenye toba ya taifa. Baada ya miezi miwili mitatu, kimya. Watu wanasema labda alikuwa nabii wa uongo. Sio alikuwa nabii wa uongo, ni kweli Mungu alimteremshia ujumbe na watu wakatubu. Labda wewe ndio haukutubu, lakini mpaka Manyoni kule na Karagwe watu wanne watano walisikia, wakaacha kula, wakavaa magunia, wakalia kwa ajili ya Tanzania. Tanzania ikaponywa kwa sababu ya maombi ya watu wachache wanaoelewa nafasi zao kitaifa. Na wewe mmoja wao katika jina la Yesu. Mmenipata? Labda adhabu ilitakiwa ishuke juu ya ukoo, labda adhabu ilitakiwa ishuke juu ya kabila, labda adhabu ilitakiwa ishuke juu ya familia, lakini walokole, makuhani walioko kwenye ile familia au ule ukoo au ile kabila, wanapotubu kwa niaba ya watu wao, wanafuta kile kiwango kilichokuwa kinajaa kabla hukumu ya Mungu haijashuka. Ndio maana unaona maisha yanaendelea kama kawaida, kwa sababu kuna watu wanamenyeka na wanapigika, wakati wengine wanaendelea kustarehe. Unafikiri wao hawataki simu mpya? Unafikiri wao hawapendi kuangalia tamthilia? Lakini mtu kanyang'anywa mume akapewa madhabahu. Nyie wote mkiondokaga kurudi nyumbani baada ya ibada, yeye ndio anaingia hapa mbele, hamna mtu anayemwona, yuko peke yake na popo, anafunga kitenge chake, anakaa chini masaa 4 5, ananyanyuka anaenda kunywa maji saa 7 usiku, saa 8 amerudi, saa 11 alfajiri anarudi nyumbani kwake, na hakuna mtu anajua alikuwa anafanya nini madhabahuni. Kumbe anaombea kuzaliwa kwa Yesu. Miaka 84 ndio huduma yake. Hao sio waombaji wa kawaida, wanaitwa intercessors. Siku moja nilibahatika kuishi na intercessor mmoja siku 4-5 kule Manyoni. Ni Muamerika huyu mama, ni Black American. Aisee anaomba. Nilidhani mimi ni kati ya waombaji. Pale nilijua niko chekechea. Muda mchache anaotumia huyu mama ni masaa 4. Yaani ile saa moja ya kwanza ndio amemaliza kujitakasa. Ile saa moja ya kwanza. Wakati mimi ndio nimemaliza ajenda zote 9. Black American, mama mmoja Mwamerika mweusi. Tukiwa tunatoka Dodoma tunakwenda Manyoni, ikapita ndege hapo juu. Vuu. Yule mama akasema, in the name of Jesus, peace. Safari yao iwe ya salama. Nikasema, mama umenishinda hapo. Tulikuwa tumetoka naye kunyosha miguu, tunarudi hotelini pale Manyoni. Timu ya maombi ya kanisa Angana Manyoni walikuwa wanaomba chini ya mti. Yule mama akaweka mizigo yake chini yote, akaniambia tushikane mikono, tukashikana mikono wawili. Nikamuuliza tunaombea nini? Akasema let us connect with them. Hebu tujiunganishe na wanachokiombea wao. Sikijui, lakini let us push. Tukisukume, tuweke mchango kidogo kwenye wanachokiombea. Nikasema mama hapo umenishinda. Raha yake, pumua yake ni maombi. Sasa hao sio waombaji wa kawaida. Hao ni waombaji wa mzigo, wanaitwa intercessors. Hao sio waombaji wa kawaida. Sasa hao ndio ambao wanasababisha nchi tunaishi salama. Hao ndio ambao wanasababisha treni zinafika salama, ndege zinafika salama, mabasi yanafika salama. Hao ndio wanaosababisha nchi inaishi salama. Hatuwajui hata majina, lakini kwenye nchi hii wapo, wanabeba mzigo. Hao ndio Mungu anawasema kwenye Mambo ya Nyakati, watu wangu.
Walioitwa kwa jina langu wanajinyenyekesha, wanasahau kula, hawajui mliti kukoje, hawajui movie gani ipo, hawajui tamthilia gani ina trend saizi, hawajui wala.